Naitwa Korumba na Skole Babas na hapa tuko mbele ya jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Viongozi na watu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kuweka alama na kumbukumbu kwenye kitabu cha maombolezo, na miongoni mwa watu ambao wamepata fursa hiyo ni katibu mtendaji wa Posta ya Afrika PAP, ambaye yeye ameelezea kwa namna ambavyo shirika litamkumbuka Hayati Magufuli, hasa kwa namna ambavyo amewezesha shirika hilo kupata ardhi ambayo walikosa kwa takribani miaka 40, na ardhi hiyo ilikuwa imeshatolewa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kingine pia ameeleza namna ambavyo Magufuli tutamkumbuka kwa kipindi kifupi kwa kuacha alama ambayo inabakia ya maendeleo kwenye sekta ya afya, elimu na nyanja za michezo. Pia ameelezea hapa, lakini pia kikubwa ameeleza namna ambavyo yeye binafsi ana imani na Mama Samia Suluhu, akisema kwenye mafanikio ya mwanaume pia kuna mama, hivyo anaamini kwa kuwa Mama Samia Suluhu alikuwepo nyuma ya Magufuli kama makamu wa rais, hivyo atafanya vizuri kwa nafasi yake ya urais. Twende tumsikilize kutokea hapa katika ofisi hizi za mkuu wa mkoa wa Arusha.
Thank you for giving me this opportunity. My name is Yunus Jibrin, Secretary General of Pan-African Postal Union. We have been sadly surprised by the sudden demission of His Excellency John Pombe Magufuli. For those who know me, usually I come with fact. Today I've even forget it because I'm feeling very bad. We miss a very great man. He has been elected when I was already here in Tanzania. First time I'm coming here before he became president. So I have been witnessing all his achievement, not only speech and slogans, but achievement in which is concrete. We are seeing what he is doing for Tanzanian people in infrastructure, improving the life of his people, fighting against corruption, advocating for the best education of our people, independence, even for sovereignism of Africa. This is the kind of leader we need to have in Africa. It is not usual to have somebody like him. From time to time, it happened to have somebody from him, but he is one of those who we are rated as a model to be followed, especially by young generation like yours. So it's a really a great loss. As believers, we know that all of us as human, we have to pass through this channel. Death is for everybody. But what is good with Dr. Magufuli is that he, in a short time, he's leaving a legacy, which is visible. And I think if brothers and sisters from Tanzania can learn from that, they can go very far and in a very short time. And I wish the best for them. At least this as an award for Dr. Magufuli, you need to continue what he has already started very well. Even for Papu, we have benefited from him. We have a project since the implementation of Papu in Tanzania. This one is 41 years ago when Papu has been established in Papu. Many of you don't know where Papu is until when he came. So he fast-tracked the project because we have been given a piece of land by late Mwalimu Nyerere, a great man also from Tanzania, the first one. But we have had a lot of problem to get this land secured and starting our project. So taking benefit of the slogan of Dr. Magufuli, that means Hapa Kazi Tu. We also benefited from him. As you may know, we are in this Moshi Namanga Road. Now the Papu House building is being constructed, is growing. This is part of his legacy. We have not been able to start before him. Since he came, he made it possible. So by coincidence is that only last Wednesday, 17th, the whole day we passed it together with the minister, Tanzanian minister in charge of communication and information technology, who came to give us the certificate of occupancy of that land, together with the commissioner of the land. And unfortunately, the same day in the night, we hear this bad news. So we cannot forget such a man.
And on behalf of all the African Postal Fraternity, we are paying a great tribute for him. And I hope this also, everybody who will come and visit this PAPU headquarters when it will be finalized, maybe I will not be longer be here, but all those who will come and visit it, they will see that Dr. Magufuli has been the one who facilitated that things to happen. And it is a pride for Tanzania also.
How about Mama Samia as a Madam President now? They expecting what?
This one also, I know in my place they say behind a great man there is always a great lady. So I believe it is not an hazard that Dr. Magufuli chose her as vice president to be in the same list, because he is a great man. He cannot choose somebody just to put as a vice president. So I think he believed and he knows that what can happen, and according to Tanzanian constitution, that even if it happens like it is the case now, there is a great lady who will take over. And I strongly believe that she will deliver. They belong to the same political family. They have been together for long. They just not just discover themselves, because for people to be in a common list to be elected president and vice president, that means they know each other. They know the program. So this Madam Samia, Her Excellency Samia Hassan, I wish her the best, and I don't have any doubt that she will deliver. I'm told by the Minister of Communication that the day of that passing, when I called him, he told me the government remained the same, and they promised that they will continue to deliver the same things. And I strongly believe it will be done, and let us all pray for her to succeed.
Huyu ndiyo Yunis Jibrini, katibu mtendaji wa shirika la Posta Afrika PAP, ambaye ameeleza kwa kifupi ambavyo anamfahamu Rais Magufuli. Kwa kifupi tukaeleza namna ambavyo kwa kipindi kifupi ameweka alama ya maendeleo na mafanikio, lakini pia ameeleza imani yake si wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokea hapa katika ofisi hii ya mkuu wa mkoa wa Arusha, nikiendelea kuletea mahojiano ya watu mbalimbali wanakuja kuweka salamu zao na maoni yao kwenye kitabu cha salamu za maombolezo. Mimi naitwa Korumba underscore Babas wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.